Uponyaye vidonda vya mioyo yetu, Baba unayetuwezesha wakati hatuwezi, Baba unayetuponya wakati ambao Baba miili yetu ni dhaifu, Baba unayefariji mioyo wakati tunapolia, Baba wa yatima, mume wa wajane, msaada wa wanyonge, Baba tunakuheshimu. Tazama muda umefika wa kwenda kulisikiliza neno lako. Baba, mimi ni chombo tu, nitumie Bwana sawasawa na mapenzi yako. Naenda kinyume cha kila roho Bwana linalopinga neno lako. Naenda kinyume Baba cha spirit yote ya distraction Mfalme, kila hali yote inayoweza kuinuka angani kupinga neno lako Baba, haina na uwezo tena katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu karibu Baba, utakapofika mwisho, sifa na utukufu zitakurudia. Tukuka Baba, maana unaweza. Na katika jina la Yesu Kristo naomba pamoja na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tuweze kusimama na uweze kufungua Biblia yako.
I'd like us to stand and please open your Bible.
Kila mara nazoea kusema kama huna Biblia na kukumbusha tu,
Every time I like to say, if you don't have a Bible, I'm just reminding you.
katika bajeti yako ya Oktoba, mwezi ambao unaanza, kumbuka kununua Biblia.
In your budget this starting month, remember to buy a Bible.
Maana katika hiyo Biblia kuna siri ya maisha yetu.
Because in that Bible, there's a secret of our life.
Katika hiyo Biblia kuna siri za baraka zetu.
Because in that Bible, there's a secret of our blessings.
Na katika hiyo Biblia kuna mambo ya kututia moyo wakati hatuwezi.
And in that Bible, there's things to encourage us when we are unable to.
Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja aweze kuwa na Biblia.
So it's good everybody to have a Bible.
Bila ukawia, tutafungua Biblia katika kitabu cha Yeremia.
Without delaying, we're going to open in the book of Jeremiah.
Tutasoma kitabu cha Yeremia 29.
Jeremiah 29,
Tutasoma 11 mpaka 13.
11 to 13.
Na Mungu ataenda kutubariki.
And God will bless us.
Naenda kusoma katika jina la Yesu.
We'll read in the name of God.
Maana nayajua mawazo ninayo wawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Taenda kusoma tena katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
1 Corinthians.
Nasoma Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
10, tutasoma mstari wa 13.
10 verse 13.
Maandiko yanasema, jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye atawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo.
The Bible says,
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen, haleluya.
hallelujah, we may be seated and may God bless us.
Taweza kuketi na Bwana aweze kuwabariki. Tunaenda kuongea kuhusu jaribu.
We are going to talk about temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Amen.
Tutaongea kuhusu jaribu.
We're going to talk about temptation.
Tumesoma maandiko katika kitabu cha Yeremia.
We read in the book of Jeremiah.
Yesu anatuambia ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu.
Jesus tells us he has good plans for our life.
Mpango wa kutupatia tumaini katika siku zetu za mwisho.
Plans to give us hope in our coming days.
Na anasema tunapomuita ataitika.
He says when we call him, he's going to answer.
Na tunapoenda kumtafuta atapatikana,
And when we look for him, we'll find him.
na tunapoomba atatujibu.
And when we pray, he's going to answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Nataka kuongea kuhusu zile siku za mwisho.
I want to talk about the end days.
Katika maisha ya mwanadamu siku za mwisho ni gani?
In a human being life, what's the end days?
Maana Mungu anasema ako na mpango mwema ya kutupa tumaini katika zile siku za mwisho.
Because God says he has a good plan to give us good life in those end days.
Siku za mwisho ni zile siku ambao wana wa Israeli walipotoka Misri,
End days is those days when the Israelites left Egypt.
walipofika katikati ya njia,
When they got in the middle of the road,
walitazama mbele mahali walikuwa wanaenda,
they looked ahead where they were going.
wakaona bahari.
They saw the river.
Wakajaribu kugeuka warudi nyuma,
When they tried to turn around and go back,
Farao na jeshi lake walikuwa nyuma.
Pharaoh was behind them with his army.
Na hapo ilikuwa ni mwisho.
And that was the end.
Walikuwa na maswali ambayo hawakuweza kujibiwa.
They had questions that they didn't get answers.
Siku za mwisho ni zile siku ambazo mtu anapitia majaribu mpaka anauliza Mungu yuko ama hayuko.
End days are those days that you go through temptation and then you ask yourself, is God there or not?
Unaposoma katika kitabu cha Judges ama Waamuzi,
When you read in Judges,
utapate pale habari ya kijana anaitwa Yefta.
you're going to find the story of Jephthah.
Yefta alikuwa amezaliwa kama watoto wengine wote.
He was born like any other kid.
Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba.
She was born by a prostitute woman.
Wale mandugu ambao alikuwa na wao
Those brethren that he had,
walikuwa baba moja, lakini mama yake hakuwa pamoja na wao.
they had the same father, but the mother was not the same.
Na sababu ya hiyo ilikuwa jaribu katika maisha ya Yefta.
And because of that, it was a temptation in Jephthah's life.
Wakati alikomaa, ambao wanafaa kugawanya mali ya baba yao,
When he grew up, that they were supposed to share the blessings of their father.
walimwambia wewe hautarithi pamoja na sisi.
They said, you're not going to inherit with us.
Sababu gani?
Why?
Sababu yeye ni mtoto wa huyo mwanamke mwingine.
Because he's a child of another woman.
Nataka tujiulize swali wewe na mimi.
I want you and me to ask ourselves this question.
Wakati mtoto anazaliwa, anachagua wapi atazaliwa?
When a child is born, do they choose where to be born?
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati tunazaa watoto, mtoto anazaliwa wapi?
When we give birth to kids,
Anachagua wapi atazaliwa?
do they choose where to be born?
Makosa ya Yefta kuwa mtoto wa ule kahaba ilikuwa gani? Makosa ya Yefta kuzaliwa na huyo mwanamke kahaba ilikuwa gani?
The mistake of Jephthah being born by this woman, what was it?
Yefta alijua kama mama yake alikuwa kahaba?
She just knew her mother was a prostitute. Did he know?
Hakujua.
He didn't know.
Hiyo ilikuwa ni jaribu.
That was a temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ilikuwa ni jaribu.
It was a temptation that comes in life.
Kile ambayo inaingia kwa maisha, shetani anaingia ndani ya mioyo ya watu,
The devil go in people's life.
anawapanda mambo ambayo hayafai,
He plants things that's not good.
anawapanda chuki ndani yao,
He plants hatred.
anapanda sababu ambazo hazina na msingi.
He plants reasons that don't have no foundation.
Kuna watu wanachukia mtu bure.
There's people just hate people for no reason.
Mtu hajakukosea, ana shida na wewe, saa zingine hata hujawahi muona, umekutana naye tu kwa supermarket na unasikia roho yako anasema huyu simpendi.
They didn't wrong you. They don't have no problem with you. Maybe you have never even met them. You just met with them in a store. And you just feel like, I don't like them.
Mahali alitoka hujui.
Where they came from, you don't know.
Kwa nini unamchukia?
Why do you hate them?
Kuna wengine wanawachukia watu sababu yeye ako na mali, anaona ako na maisha mazuri.
There's others that hate people because they have wealth. They feel like they have a good life.
Kuna wengine wanawachukia watu sababu yeye alizaliwa na baba na mama wako vizuri, na anachukia wale ambao hawana wazazi.
There's others that hate people because they are born with a father and mother that are good. And they hate others that don't have parents.
Kuna wengine wanawachukia watu kwa sababu alisoma, kwa sababu ako na degree, kwa sababu ako na diploma, anaona wale hawakusoma sio kitu.
There's others that hate people because they went to school, because they have degrees, because they have diplomas. They feel like those that didn't go to school, they're nothing.
Kuna wengine wanawachukia watu kwa sababu yeye alipata bahati ya kuolewa na huyu mwingine hajapata mume, anamuona ni kama hafai.
There's others that hate people because they got a chance to get married and the other did not get a husband. They feel like they're not worthy.
Hizo zote zinaitwa jaribu.
All those are called temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa leo makanisa haina na watu, kuna watu wengine wanavunjika moyo sababu waliingia mahali wakabaguliwa, Waliingia mahali wakashinda kupokewa vizuri, waliingiwa mahali wakaona ni kama hawafai, na wakasikia wamevunjika moyo, wakakaa nyumbani.
If today churches don't have people, there's other people heartbroken because they came somewhere. They were Discriminated. They went somewhere. They were not received well. They went somewhere. They felt like they are not worthy. And they felt that broken. They stayed at home.
Hiyo inaitwa jaribu.
That's called temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapofikiri maisha ya Joseph,
When we look at the life of Joseph,
wakati mtu ako na jambo,
when somebody has something,
watu wa kwanza ambao atahusiana na wao,
first people that he's going to involve himself with,
watu wa kwanza ambao atashirikiana na wao katika lile jambo
first people that he's going to relate with on that problem is people of the family.
ni watu wa familia yake. Yusufu alishirikiana na wazazi wake kwa sababu ya ndoto ambayo aliota.
Joseph related with his family because of the dream that he had.
Yusufu alishirikiana na mabradha zake kwa sababu ya ndoto ambayo aliota.
Joseph related with his brethren because of the dream that he had.
Alikuwa anajua saa zingine wataelewa zaidi ya vile ameelewa.
He thought they would understand like more than what he understood.
Alipata ndoto ikamletea confusion.
He got a dream and he got confused.
Akajiuliza atafanya nini?
He asked himself what he was going to do.
Akakumbuka niko na baba, akakumbuka niko na mama, akakumbuka niko na brother ambaye nitashare na yeye, ambao atanisaidia kuweza kutafsiri hii ndoto.
He thought I had a father. He remembered I had a mother. He remembered I had a brother that I'm going to share with, that's going to help me to discuss that dream.
Lakini hakujua kama
But he didn't know that
kupeleka hiyo ndoto kwa baba yake
taking that dream to his father is going to be a temptation.
itakuwa jaribu. Hakujua ya kuwa kupeleka hiyo ndoto kwa brother zake itakuwa jaribu.
He didn't know taking that dream to his brother is going to be a temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini niko na ujumbe siku ya leo.
But I have a word today.
Ujumbe ambao uko katika Yeremia 29
The word that's in Jeremiah 29, verse 11.
mstari wa 11. Mungu ako na mpango mwema kwa ajili ya maisha yako.
God has a good plan for your life.
Mungu ako na mpango ya kukupa tumaini wakati hawa mandugu wanakataa.
He has a plan to give you hope when your brethren refuse.
Mungu ako na mpango ya kukupa tumaini wakati baba yako hana msaada.
He has a plan to give you hope when your father don't have help.
Mungu ako na mpango ya kukupa tumaini wakati madada wanakukataa.
God has a plan to give you hope when your sisters are not able to.
Mungu ako pale kukupa tumaini wakati mume anakuacha.
God is there to give you hope when your husband rejects you.
Mungu ako pale kukupa tumaini wakati unaenda kwa kazi, wanasema hawatakupokea sababu haujui Kiingereza.
God is there to help you when you go to work. They say they can't receive you because you don't know English.
Wakati unafika mwisho, Mungu ako pale.
When you reach the end, God is there.
Anasema ukiniita nitaitika.
He said, when you call me, He's going to answer.
Anasema ukinitafuta utanipata.
He said, if you look for me, you'll find me.
Anasema ukiomba yeye atajibu.
If you pray, He's going to answer.
Nini ambayo iko na kuvunja moyo mpendwa?
What is breaking your heart?
Nini ambayo iko na kufadhaisha?
What is discouraging you?
Tuko na Baba ambao watu wote wakituacha, watu wote wakisema wewe hauna akili, watu wote wakisema wewe hauna diploma, watu wote wakisema wewe haukusoma, Baba ako pale kukupa tumaini katika siku zile za mwisho.
We have a Father that everybody, if they leave us, if everybody say you don't have knowledge, if everybody say you don't have a diploma, if everybody say you didn't go to school, the Father is there to give you hope in the coming days.
Wakati uko pale katika familia, kila mtu aliolewa akapata watoto.
When you're in that family, everybody got married and they had children.
Dada yako ako na watoto 3, mdogo yako ako na watoto 10, anti yako ako na watoto 11, wewe hauna hata mmoja.
Your sisters have 3 kids. Your sister had 10 kids. Your auntie has 11 kids. And you don't even have one.
Wanasema wewe sio kitu, wanasema wewe ni kahaba, wanasema wewe ni tasa.
They say you're nothing. They say you are a prostitute. They say you are barren.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Yesu anasema nini juu yako?
What is Jesus saying about you?
Wewe ambao wanakuita kahaba, wewe ambao wanaona haufai, Yesu anasema nini?
You that they call prostitute. You that they feel you're not worthy. What is Jesus saying?
Ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako, mpango wa kukupa tumaini wakati wengine wanaona haufai.
He has a good plan for your life to give you hope. When others feel like you're not worthy, Jesus knows you're worthy because he paid a price for your life.
Yesu anajua unafaa, maana alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako. Yesu alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako.
He paid a price for your life.
Yesu alilipa gharama kwa ajili ya mateso unapitia.
He paid a price for the temptation you're going through.
Yesu alilipa gharama kwa ajili ya kuvunjika moyo.
He paid a price for your heart broken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Kuna wakati mtu anapitia mambo
There's times when you pass through temptation.
hata hataki kusikia wamwambie habari ya Mungu.
You don't even want to hear people talking about God.
Wakati tunaenda kufanya uinjilisti, unafikaka mahali mtu anakuambia mimi tafadhali sitaki kusikia yale nimepitia, hata sijui kama kuna Mungu.
When we go to evangelize, we reach a place people tell you, hi, I don't want to hear it. What I've gone through. I don't even know if God exists.
Unagonga mlango kwa mtu, unamwambia nataka tuongee habari ya Yesu, anakuambia Yesu hayuko.
You knock somebody's door. You tell them, I want to talk about Jesus. They said Jesus is not there.
Nilikuwa katika kanisa fulani, walinifukuza, waliona sifai, waliona siwezi kuwa pamoja na wao, sababu mimi sina kitu, sababu mimi ni maskini.
I was in that church. They sent me away. They felt like I'm not worthy. They felt like I am not supposed to be with them because I don't have nothing. Because I'm poor.
Wao wamebarikiwa, wako na manyumba mazuri, wako na magari mazuri, walinitenga.
They are blessed. They have good houses. They have good cars. They separated me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unaposoma habari ya Yefta
When you read about Jephthah,
inakuwa inanitia moyo.
it encourages me.
Hawa mabradha zake walimfukuza, wakasema hautarithi pamoja na sisi sababu wewe ni mtoto wa wewe mwanamke kahaba.
They are brothers. They sent him away. You're not going to inherit with us because you're a child of that prostitute.
Lakini kuna Mungu wa kusababisha,
But there is God that sustains,
Mungu ambaye anakuwa anasababisha mambo.
that makes things happen.
Biblia inasema kuna wakati vita iliinuka,
The Bible says there's a time there was war.
walikuwa wanapigana na wana wa Amoni, na Biblia inasema Yefta alikuwa shujaa,
They were fighting with people of Ammon. And the Bible says Jephthah was a soldier.
alikuwa kijana ambaye alikuwa na nguvu.
He was very strong.
Wakati vita iliwainukia, walikaa wanaanza kufikiria, vita imekuja, tutaenda wapi?
When war came upon them, they sat there and started thinking, war has come. Where are we going to go?
Tutasaidika namna gani?
How are we going to get help?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yule mtu ambaye anadharauliwa leo,
Somebody that has been today.
yule mtu ambaye amedharauliwa leo,
Somebody that has been neglected today.
kesho atakuwa mtu wa maana.
Tomorrow they're going to be worthy.
Wewe ambao wanaona leo ni kama haufai, kesho watakuja kukutafuta.
You that they feel like you're not worthy today. Tomorrow they're going to come looking for you.
Wewe ambao wanaona ni kama haukusoma, kesho watakuja kukutafuta, sababu kuna Mungu juu mbinguni.
You that they feel like you didn't go to school. Tomorrow they're going to come look for you. Because there's God in heaven.
Vita ilipoinuka, waliwakimbilia wazee, wakasema, wazee mtusaidie, tuko na brother yetu ambaye ako na nguvu, ambaye ni shujaa, tulimfukuza, saa hii tunamuhitaji.
When war came, they go to the elders. They say, elders, help us. We have our brother that is very strong, that's a soldier. We sent him away. Now we need him.
Hivi vita bila yeye hatuwezi kushinda.
This war without him, we cannot succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Biblia inasema walienda kumtafuta Yefta na wakamwambia, ukikuja upigane kwa ajili yetu
The Bible says they went to look for Jephthah. And they told him, if you come and fight for us, you're going to be our leader.
utakuwa mkubwa wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wale ambao waliona haufai, watakapokuja kukutafuta utakuwa juu yao, utakuwa unawaongoza, wewe ndio utakuwa unawaelekeza maneno ambayo watakuwa nayo, wewe ndio utakuwa na solution juu ya hali ambayo wanapitia.
Those that felt that you're not worthy, when they come to look for you, you're going to be above them. You're going to lead them. You're going to be the one that's going to guide them. Everything that they're going to have, you're going to have the solution to it. Through the problem that they're passing through.
Niko hapa kumtia mtu nguvu, niko hapa kumtia mtu moyo.
I'm here to encourage somebody. I'm here to encourage somebody.
Usivunjike moyo, kuna Mungu juu mbinguni ambaye anakuja kurejesha tumaini wakati unafika mwisho, wakati hauone njia, wakati wanakubagua, wakati wanasema haufai.
Don't be heartbroken. There is God in heaven that is coming to give you hope when you reach the end, when you don't see no way, when they discriminate you, when they feel like you're not worthy.
Juu mbinguni kuna Mungu ambaye anajua unafaa, ambaye alilipa gharama juu yako.
Above there is God that knows that you're worthy, that paid a price for your life.
Wapendwa, unaposoma maandiko, Biblia inasema Yesu alisema na jua iwe, na ikawa.
Brethren, when you read the word, the Bible says, Jesus said, let it be, and it went.
Mungu akasema na bahari iwe,
Jesus said, and the river be, and it became.
ikawa. Mungu akasema na samaki iwe baharini, ikawa.
God said, and the fish be there in the sea, and it came.
Mungu akasema na miti iwe, ikawa.
God said, and the tree be, and it became.
Ilipofika wakati wa mwanadamu, maandiko yanasema walikaa.
When it got to a human being time, God said it.
Bwana Yesu asifiwe. Walikaa wakatulia,
They waited.
maana mwanadamu sio kiumbe cha kucheza nacho.
Because human being is not something to play with.
Walisema tutamfanya mtu kwa sura na mfano wetu.
They say we're going to make a human being in our own way.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni kiumbe cha maana.
Because you are a special human being.
Kwa hivyo mtu akikwambia wewe sio wa maana,
When somebody tells you that you're not worthy, remember you are worthy.
kumbuka wewe ni wa maana. Yesu alichukua muda, Roho Mtakatifu walikuwa pale, Mungu Baba na Mungu Mwana wote wakashirikiana, wakasema sasa na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Jesus took time. The Holy Spirit was there. God the Father and the Son, they were all there. They said, now, let's make a human being in our own faces.
Ni nani atanidharau?
Who can discriminate us?
Nani atanibagua?
Who can discriminate me?
Mimi nasemaka hakuna mtu anaweza nibagua, hakuna mtu anaweza nitisha, maana niko na yule ambaye ako juu
I always say nobody can discriminate me. Nobody can tempt me. Because I have one that's above everything.
ya kila kitu. Alilipa gharama kwa ajili ya maisha yangu.
He paid a price for my life.
Kuongea Kiingereza.
The license of going to heaven is not speaking in English.
License ya kuingia mbinguni ni kuitwa mwana, na mimi ni mwana katika huo ufalme.
The license of going to heaven is being called a child. I'm a child in that kingdom.
Kwa hivyo sitishike na maneno ya watu, hakuna jambo litanivunja moyo.
I am not tempted with human beings. Nothing will break my heart.
Mpendwa, uko pale unaona ni kama wewe hufai, unaona ni kama ndugu zako wamekuacha, unaona ni kama marafiki hawataki kushirikiana na wewe.
Brethren, you're there. You feel like you're not worthy. You feel like your brethren have left you. You feel like your friends don't want to relate with you.
Na kutangazia siku ya leo, Mungu ako na mpango mwema kwa ajili ya maisha yako,
I am giving you this news. God has a plan for your life.
mpango mzuri,
Good plans.
mpango wa kukuinua, mpango wa kukubariki, mpango wa kukuheshimisha.
Plans to lift you. Plans to bless you. Plans to make you worthy.
Hata watu wakikudharau, Yesu atakuheshimisha.
Even when people discriminate you, Jesus is going to give you favor.
Bora tu unaitwa mwana, bora tu wewe ni mrithi wa ufalme.
As long as you're called a child. As long as you are an inheritor of the kingdom.
Hakuna haja ya kuvunjika moyo, hakuna haja ya kulia, hakuna haja ya kujihurumia.
There's no reason to be heartbroken. There's no reason to cry. There's no reason to feel pity upon yourself.
Unajihurumia, unaona ni kama wewe si kitu.
Don't feel pity, feeling like you're not worthy.
Wewe ni kiumbe cha maana, kinapita viumbe vyote vilivyoumbwa.
You are a special human being. You are more than any other human beings that was created.
Wewe ni kiumbe cha maana, wewe ni mrithi wa ufalme.
You are a special being. You are inheritor of the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Uko mjane mahali pale, unaachiliwa na watoto, watu wa familia wanakutupa, wanasema mume alikufa, wewe sio wa maana tena.
You are a widow there. That you are left by your kids. People, your family throw you away. They say your husband died, you're not worthy anymore.
Jua Yesu ako pale, ambao ni mume wako, ambao ni baba ya wale watoto.
Know that Jesus is there. That is your husband. That is the father to those kids.
Yesu atawalisha, Yesu atawavika, Yesu atawasomesha, Yesu atawaheshimisha, Yesu atawainua juu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Jesus is going to feed them. Jesus is going to clothe them. Jesus is going to help them to go to school. He's going to give them favor. God is going to lift them up because he's faithful.
Nini ambayo inakuvunja moyo?
What makes you lose hope?
Ni magonjwa.
Is it sickness?
Nimegonjeka sana, exam zote nimefanya,
You've been sick for a long time. I have failed all the exams.
hospitali zote nimepita,
All the hospitals I went through.
daktari anasema sitapona,
The doctor said I'm not going to get well.
daktari anasema nitaishi tu wiki 2, daktari anasema nitaishi tu mwezi moja, daktari anasema hii magonjwa yangu haina dawa.
He says I'm going to live for 2 weeks. The doctor said I'm going to live for 1 month. The doctor said this sickness don't have no medication.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Damu na maji iliyotoka katika ubavu wa Yesu ni dawa kwa ajili ya yale magonjwa yanayokusumbua.
The water and the sand that came from Jesus is the medication to that sickness.
Kinachotakiwa ni wewe kuamini kuwa kwa mapigo yake ulipona, kuwa kwa mapigo yake uko na afya, kwa mapigo yake uko salama.
You just have to believe that through his beatings you are healed. Through his beating you are healed. Through his beatings you are healed.
Daktari ni mwanadamu,
The doctor is a human being.
daktari ni mwanadamu.
The doctor is just a human being.
Akili aliyo nayo alipewa na Mungu,
The knowledge he has was given by God.
anaweza kufanya kile anafanya, lakini ana sauti ya mwisho juu ya maisha yangu.
He can do what he can do. But you don't have the last word upon your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Nazoea kuambia kila siku, tulifanyiwa operation tukiwa watu 11, wote walikufa, mimi nikabaki.
I am used to telling you every day. They did operation, we were 11 people. All of them, they passed away. I remained.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Daktari aliyetupasua alikuwa mmoja,
The doctor that operated us was just one.
vifaa ambavyo walitumia vilikuwa vimoja.
The tools they used was the same.
Haijalishi nilikaa ICU mwezi,
It didn't matter I stayed in the ICU for a month.
haijalishi nilikaa ICU miezi 3,
It didn't matter I stayed in ICU for 3 months.
haijalishi walibadilisha maintestine wakaweka ya plastic.
It didn't matter they changed my intestine and put plastic ones.
Daktari aliongea na kuleta utaratibu za masomo yake, lakini familia yangu haikumsikiliza.
It didn't matter the doctor gave ways. But my family did not listen to me.
Mimi mwenyewe sikumsikiliza daktari, nilikuwa nasikia kutoka mbingu.
Personally, I did not listen to the doctor. I was listening from heaven.
Nikamwambia Mungu, kumbuka huyu daktari amesema, na wewe umesema nini?
I told God, remember, this doctor said, and you, what have you said?
Sababu niko na ahadi, lazima siku moja nisimame nikamshuhudia mtu yale ambayo unaweza kufanya.
Because I have a promise. Because I have to stand up one day to testify somebody what you're able to do.
Haijalishi huyu jirani amekufa, haijalishi wa pande hii na yeye amekufa, haijalishi walimalizia kuweka intestine za plastic.
It doesn't matter the neighbor died. It doesn't matter the other one died. It doesn't matter they finish by putting plastic intestine.
Kile mimi najua sitakufa, nitaishi.
What I know, I'm not going to die. I will live. I'm going to testify somebody that you are able.
Nikamshuhudie mtu ya kuwa unaweza, nikamshuhudie mtu ya kuwa unaponya, nikamshuhudie mtu.
I'm going to testify somebody that you heal. I'm going to testify somebody
Sio tu kusoma Biblia kusema yeye ni Jehova Rafa.
to say that he's Jehovah Rapha.
Wajua mimi ni shahidi ya yale unaweza kutenda.
To know that I am a witness of what you are able to
Wakati Anasema ni mwanzo.
Jesus says the beginning.
Ako pale kukupa tumaini katika zile siku zako za mwisho.
He's there to give you hope in those end days.
Ako pale kukupanguza machozi katika zile siku za mwisho.
He's there to wipe your tears in those end days.
Ako pale kukukumbatia hata kama wengine wanasema wewe ni mchafu, hata kama wengine wanasema unanuka, hata wengine wanasema hauna perfume.
He's there to embrace you. Even others say that you're dirty. Even others say that you're smelling. Even others say you don't have perfume.
Yesu ako pale, atakukumbatia sababu yeye ni Baba.
Jesus is there. He's going to embrace you because he's the Father.
Ako na mpango mwema juu ya maisha yako, ako na mpango mwema juu ya watoto wako, ako na mpango mwema juu ya familia yako.
He has a good plan on your life. He has a good plan upon your kids. He has good plans upon your family.
Mpendwa, acha kulia, jitie moyo, jitie moyo, jitie nguvu.
Don't cry. Be courageous. Be courageous. Be courageous.
Kama ulikuwa umelala, inuka.
If you're sleeping, rise up.
Mahali pote unanisikia, hata uko online, kama ulivunjika moyo ukakosa kuanza kwenda kumwabudu Mungu sababu ya madharau ya wanadamu, jua Mungu anakupenda, ana mpango mwema, mpango mzuri juu yako ya kukupa tumaini, ya kukutia nguvu, ya kukuponya magonjwa, ya kuleta suluhisho katika problem ambayo uko nayo.
Everywhere you're listening to me, even if you're online, if you are broken, you refuse to go to worship your God because of people, know that God loves you. He has a plan for you, good plan for you, to give you hope, to give you courage, to heal your sickness, to give solution in the problems that you're going through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko na Mungu mkubwa.
We have a great God.
Tunavunjika moyo kwa sababu hatuna wakati wa kusoma Biblia.
We are heartbroken because we don't have time to read the Bible.
Tunavunjika moyo kwa sababu tuko busy na kazi, tunachoka akili.
We are heartbroken because we are busy with what we are doing and we are tired.
Unavunjika moyo kwa sababu haujui Biblia inasema nini kwa ajili yako.
We are heartbroken because we don't know what the Bible says upon you.
Unavunjika moyo sababu haujui kama hii Biblia sio kitabu tu cha kawaida.
You are heartbroken because you don't know that this Bible is not just a noble book.
Biblia inabeba uzima wako.
The Bible takes your life.
Biblia inabeba baraka zako.
The Bible carries your blessings.
Biblia inabeba afya yako.
The Bible carries your life.
Biblia itapanguza machozi unaolia
The Bible will wipe your tears when you have time to read it.
unapokuwa na muda ya kuisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema tunapomtafuta atapatikana.
He says when you look for him, he will be found.
Anasema tunapoomba
He said when you pray, he's going to answer.
atajibu. Na anasema yeye sio mwanadamu aweze kutudanganya.
He says not a human being that he may lie.
Kama baba alisema atakununulia gari
If the father says he's going to buy a car and he didn't buy it, if Jesus says he's going to buy a plane, he will buy it.
na hakununua, Yesu akisema atanunua ndege atanunua, kwa sababu yeye sio mwanadamu.
Because not a human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Tuache kuvunjika moyo, tujue tuko na Baba.
Stop being heartbroken. Let us know we have a Father.
Acha kuvunjika moyo, jua wewe ni kiumbe cha maana.
Stop being heartbroken. Know that you are a special being.
Acha kuvunjika moyo, achana na ile watu wanasema.
Stop being heartbroken. Leave what people are saying.
Funga masikio, usisikilize wanadamu.
Close your ears. Don't listen to human beings.
Sikia Yesu anasema nini.
Listen to Jesus. What is he saying?
Msikilize yeye.
Listen to him.
Yeye ana nguvu, yeye ana uwezo, yeye ako na mpango mwema kwa ajili ya maisha yako.
He has power. He is able. He has a good plan for your life.
Kesho yako haiko mikononi ya daktari.
Your tomorrow is not in the doctor's hands.
Kesho yako haiko mikononi mwa wazazi wako.
Your tomorrow is not in your parents' hands.
Wale wazazi wanamsaidia tu Mungu kukulinda.
Those parents are just helping your God to guide you.
Wale wazazi wanamsaidia tu Mungu kukutoa pampers.
Those parents just help God to remove your diaper.
Wale wazazi wanamsaidia tu Mungu kukulisha chakula, lakini maisha yako ya kesho iko mkononi mwa Mungu.
Those parents just help God to feed you food. But your tomorrow is in God's hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wapendwa, naomba tusimame.
Brethren, I'd like us to stand up.
Naomba tusimame.
I'd like us to stand up.
Chunguza moyo wako.
Think about your life.
Nini ambayo inakuvunja moyo?
What is breaking your heart?
Nini ambayo unafanya unakosa wakati wa kuomba?
What's making you not to have time to pray?
Nini ambayo unafanya saa zingine unakosa kuingia kanisani?
What's making you sometimes not to come in church?
Hakuna jambo ambalo litakutenga na upendo wa Mungu.
There's nothing that can separate us from the love of God.
Upendo wa Mungu una nguvu.
The love of God is strong.
Upendo wa Mungu una nguvu kuliko moto.
The love of God is stronger than fire.
Upendo wa Mungu una nguvu kuliko maji mengi.
It's stronger than great waters.
Mungu aliangalia jinsi tulivyokuwa tunateseka.
God looked how we were suffering.
Mungu aliangalia jinsi tulikuwa tumezama katika matope.
God looked how we were stuck in mess.
Mungu aliangalia jinsi tulivyokuwa tunatesa na kutafuta wanyama
He looked how we were struggling and looking at animals so that we may give offering, so that they can pray for us.
ili tukapeleke dhabihu ili wakaweze kutuombea. Akasema hapana, hiki ni kiumbe cha baraka, nitatuma mwana wangu wa pekee, ataenda kuwasaidia, ataenda kuwakomboa kutoka kwa hii mateso, kutoka kwa hii gharama ya kutafuta ng'ombe, kutoka kwa hii gharama ya kutafuta mbuzi, ili
He said, no, this is a special blessing. I'm going to send my only child. He's going to go help them. He's going to save them to come out of this problem, to come out of this problem looking at God, to come out of this price of looking for He gave himself.
Pazia ya hekalu ikapasuka.
Was broken.
Akasema, mwanangu njoo, leta mahitaji yako, niko tayari kukusikiliza, niko tayari kukupokea, niko tayari kukuinua, niko tayari kupanguza machozi.
He said, my son, come. Bring your need. I am ready to answer you. I am ready to welcome you. I am ready to lift you. I am ready to wipe your tears.
Kwenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nitie nguvu katika situation ambayo ninapitia.
Go before God. Tell God, give me strength. In the situation that I'm going through.
Mwambie Mungu akutie nguvu, mwambie Mungu akuimarishe, mwambie Mungu akusimamishe, mwambie Mungu akusaidie.
Tell God to give you strength. Tell him to encourage you.
Mfalme mwema, Baba, katika jina la Yesu, mume wa wajane, baba wa yatima, Mungu muweza wa yote, angalia mpendwa ako pale, amefika mwisho. Angalia mama ako pale, amefika mwisho. Angalia yatima ako pale, anafika mwisho. Angalia yule tasa ako pale, anafika mwisho. Baba, wewe ndiye mwanzo, wewe ndiye unatupa tumaini wakati wetu wa mwisho. Asante Bwana, asante Yesu, asante Muumba mwema, asante Mkombozi. Oh Yesu, Jehova ni jina lako, jina linalofungua, jina linaloponya, jina linalojibu mahitaji yetu, jina linaloleta solution kwa problem zetu, jina ambalo ni dawa ya magonjwa yetu. Jehovah is your name, Papa. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh yes. Jehovah is your name. Baba, Jehova ni jina lako. Jehova Nisi ni jina lako. Jehova Rafa ni jina lako. El Shaddai ni jina lako. Mfalme wa amani ni jina lako. Jehova ni jina lako Baba, jina linalofungua, jina linalokomboa, jina linaloponya. Oh Yesu, oh Yesu, jina linalopeana heshima. Jehova ni jina lako Baba, jina la ajabu lipitalo majina yote, jina la ajabu lipitalo majina yote. Jehova ni jina lako Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua. Ikiwa kuna mtu amesikia kuvunjika moyo, ikiwa kuna mtu anahitaji maombi, ikiwa kuna mtu anasema mimi nataka tuombe pamoja na wewe mchungaji, ili nikaweze kutiwa nguvu, karibu mahali hapa tuweze kuomba. Mpendwa, kuna Mungu anayetia watu nguvu. Kuna Mungu anayeinua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wafalme. Jehova ni jina lake. Ikiwa wewe ni mgonjwa, unakata tamaa, Jehova Rafa ni jina lake. Sogea mahali hapa tuombe. Jehova aliyeniponya, Jehova aliyenitia nguvu, Jehova aliyenipa neema ya kusimama mbele yako. Kuja mahali hapa tuweze kuomba. Najua Jehova ni jina lake, jina ambalo linafungua minyororo, jina ambalo linafungua vifungo, jina ambalo linapanguza machozi. Ndio lile jina ambalo tunaenda kuliitia. Karibu hapa tuweze kuomba. Wewe amini tu ya kuwa Jehova ni jina lake. Wewe amini tu ya kuwa yeye anaweza. Wewe amini tu Linaloinua, jina linalokomboa, jina linaloponya, jina linalopatia watu heshima, jina linalorejesha tumaini kwa wale ambao wamevunjika moyo. Jehova ni jina lako, Jehova Jire ni jina lako, Jehova Nisi ni jina lako, El Shaddai ni jina lako, Ebeneza ni jina lako, Emanueli ni jina lako, Jehova Jire ni jina lako. Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya wiki ambayo inaanza siku ya kesho. Naomba pia kwa ajili ya mpendwa ambaye anatutazama online. Walio wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu. Waliovunjika moyo Baba kawatie nguvu.
Yes, Lord.
Wanaolia Yesu wapanguze machozi.
Yes.
Wanaokosa kazi Baba uwapatie kazi.
Yes, Lord.
Wanaohitaji kuoa na kuolewa Yesu, wewe ndiye Mungu mwanzilishi wa ndoa.
Yes, Lord.
Walioacha jamii ya Afrika Baba wanakulilia mchana na usiku ili kukutana na familia zao.
Yes. Yes, Lord.
Baba, na ijulikane huko Mungu unayetenda maajabu. Wiki ikawa wiki ya baraka, wiki ikawa wiki ya ushindi. Walio na makesi kotini, Mungu mtetezi wa Petro, simama ukawatetee, simama ukawatetee, maana wewe unaweza.
Yes. Yes.
Baba, tunakushukuru kwa sababu utatenda zaidi ya yale ambayo Bwana tunaomba. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu